South B, Nairobi West, East mpaka West.
Tulang'ata. Kasa, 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 kasa.
Kwanza.
Yes. Hii ni FRIDAY NIGHT LIVE on EastAfricaTV. Tuko na Alichoki the legendary kutoka of course katika muziki wa dance Tanzania. Karibu sana kwenye show bro. Ni aje uzeki? Wewe jamaa uzeki yani.
Forever young.
Forever young, yani mpaka sasa hivi anang'oa bebe zetu yani.
Ah, lazima.
Sisi tunang'ang'ania bebe na Alichoki yani.
Kuna vijana wanakuja jifaa wanaimba imba, akaimba imba dance miezi mitatu kaninepa naye kwa kibonge huyo hawezi tena, lakini yako vile vile miaka yote chuma.
Kawaida tu, kawaida, si unajua?
Eh bana, tuko tunapiga story kuhusiana na muziki wa dance, kuhusiana na bendi Bongo.
Maji ya mjini hapa.
Tukasema kwamba siku hizi bana watu hawaendi kwenye bendi bana, umeona bana, na miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea watu wasihudhurie sana bendi zetu hizi za muziki wa dance bana, basically ni nidhamu za wasanii wa muziki wa dance.
Mm.
Wanaombaomba sana hela, ulevi mwingi, sauti zinapotea kwenye majukwaa,
Ehe. Eh.
Yaani unakuta muda wa show ule msanii
seriousness.
Mm.
yupo na mashabiki chini.
Lakini pia
Mm.
makundi mnagombana sana kila siku, bendi hii mara kahama huyu kahamia huyu kahamia huyu kahamia huku, na issue zingine ni kwamba hamna ustaa, hamna star, hamna mtu, hamna msanii wa bendi maarufu wa kunifanya mimi nitetemeke nitoke nyumbani kwenda kumuona, kwa sababu tunakutana nao kila siku, tunagongana gongana nao vikumbo tu kwenye maklabu kuna mabaa.
Eh. Mm. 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 Eh. Ehe. Eh. Wewe ushawahi kukutana na mimi?
Ha?
Ushawahi kukutana na mimi?
Labda kwa sababu mimi sitoki sana kwenye viwanja vyako ndo labda sijakutana na wewe, lakini kuna watu ambao wanakutana na Alichoki
Ah ah. Yaani nataka nikuulize swali moja tu. Wewe ushawahi kukutana na mimi?
Ah, officials.
Ah, inategemea.
au wanaenda kwenye mazishi tu ya watu.
Ah, kwenye misiba kawaida lazima uende.
Ehe. Sasa utoki wewe kwa hiyo kama wasanii wenzako.
Lakini inategemea na jinsi ya mtu anavyochukulia, unajua? Umeelewa eh? Kwa sababu generation yetu tofauti na generation ambazo zilizopita. Yaani ya sasa hivi. Umeona eh? Mimi nazungumzia kuhusiana na ukweli ambao upo. Wasiseme kwamba labda watu wanaomba, wanafanya nini, wanafanya nini. Ile ilikuwa ni kipindi cha nyuma ambacho watu ambao walikuwa wanafanya vile ni watu wachache. Sasa ile wachache isisababishe kutuingiza na sisi. Sababu hata mimi nikienda kwenye burudani mfano sehemu fulani, labda nienda maisha au wapi au sehemu nyingine, nitaenda nikawa nimetimia. Au nitakapotoka hapa nitakasema naenda sehemu fulani, nitaenda nikiwa nimetimia. Umeelewa bwana? Sasa kwa hiyo mtu anapozungumzia kwamba watu hawaendi hawafanye nini, unakuta kila kitu kina wakati. Umeelewa? Kila kitu kina wakati. Sasa hivi mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi promotion nyingi ipo kwa upande wa, yani tuseme uwezekano wa kupiga labda video nzuri, umeelewa? Ukipiga video nzuri lazima utapata washabiki na utapata kila kitu. Lakini uwezi ukasema kwamba utafanya video ya watu 20, madensa 10, umeelewa? Waimbaji 7, labda hivi na hivi, kwa zile gharama ambazo anazotumia mtu mmoja kwa bendi itakuwa ni unatumia hela nyingi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi sasa hivi tumerudi nyuma kwa ajili ya video. Na ndio maana leo mimi nimekuja nimetoa video yangu kwa gharama yangu na nikisaidiana na director wangu Chief Kiumbe, yeye ndio ananisponsor sana mimi.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo Chief Kiumbe amesema bwana, hii nyimbo kama wewe solo artist utatoka kama wewe, basi mimi nitaigharamia hii.
Kwa hiyo tutegemee
Lakini sasa huwezi kusema kwamba utakuwa na madensa 7 hivi na hivi, inakuwa ngumu.
Najua inakuwa ngumu sana.
Kwa hiyo tunavyoanza tunaanza taratibu. Alafu vile vile kuna mabadiliko ya vitu fulani ambavyo vipo, inatakiwa sisi vile vile na wanamuziki tubadilike, tukabane na hao hao. Mfano sasa hivi mimi kuna nyimbo hii nimetoa, nimeimba na Jack Shante. Kuna nyimbo nitaitoa hivi karibuni nimeimba na Kasimu Mganga.
Aha.
Kuna nyimbo nitaitoa hivi karibuni nimeimba na Shilole. Kuna nyimbo nitazitoa hivi karibuni. Yaani kuna nyimbo ambazo
Umechanganya sasa hivi vipaji kwenye nyimbo zako ya kwa sababu ndio kitu ambacho kinahitajika, na nimemwona Christian Bella amekifanya na kimempa mafanikio makubwa sana.
nachanganya, yeah. Umeelewa? Yeah.
kabisa.
Hivi sisi nataka nikwambie tumevianza zamani.
Umeona bana? Yeah.
Sema tu hapa katikati tulikuwa tumebezi sana na masuala ya bendi. Lakini bendi huwezi kugharamia video sasa hivi ya bendi ikawa ni ukasema kwamba video hii ikakaa vizuri, kwa sababu kuwavalisha tu peke yake itahitajika gharama kubwa.
Nzuri, imetoka vizuri.
Mpaka na ile video yani itategemea. Sasa ukifanya wewe mwenyewe peke yako, labda uchukua video queen wawili na hivi na hivi, itakuwa
Kwa sasa hivi wanasoma kama solo artist au
mimi niko Twanga. Aya, niko Twanga lakini nasimama Saa nyingine kama solo artist na nyimbo zangu baadhi basi.
Yuko na Jackie Shanti kwenye hii rekodi. Tunatazama hii video mpya muda huu kwenye Friday Night Live. Nipe mtazamo wako juu ya hii kazi muda huu.
Yeah. Yeah.
Hongera, nimesikia ulioa kisirisiri, nikasema kwa nini ulifanya hivyo? Labda ilikuwa ni mapema sana, I don't know. Ni kwa nini ulifanya siri? Kwa sababu unajua unaweza ukafanya kitu siri, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa watu, watu wanakupenda, wanakufuatilia, wapenda habari zako, watazijua tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Na wakizijua wanaanza kupigiana simu, na mwisho wa siku simu zinatufikia sisi. Sasa mbona mshikaji wako kafanya hivi bana?
Sasa
Kwa nini? Kwa nini sisi tumemkosea nini?
Na hapo hapo kwenye kuongezea ni atakuwa mke wa pili au ndo wa kwanza?
Huyu ni wa
Hapana. Baada wakati yule alivyofariki mke wangu, nilikuja nilioa, lakini nilioa kikimya.
ndio.
Ila yeye sasa aliamua kufanya sherehe. Umeelewa?
Aha.
Yeye aliamua kufanya sherehe kama yeye.
Kwa sababu sasa unamuaje mwanamke kimya kimya kati anataka wenzake awavimbie wenzake, mimi
Unajua
Anakuta alishachanga sana michango kwa watu, yeye
nimeolewa.
si lazima, umesikia?
atakayerudi kidogo yale mabeseni nini.
Si lazima kila kitu ukiweke open. Umeona?
Kwa wewe sasa hiyo ya kwako, lakini kwa mwanamke ambaye unamuoa yeye ni special day kwake, ni siku muhimu sana kwake.
Ndio ile aliyoifanya yeye sasa. Umeelewa? Ile aliyoifanya yeye ni special day, yani kwa upande wake na marafiki zake.
Kama ulimnyima hivi, yani furaha fulani hivi, siku yake muhimu
Hapana.
Na maana nakwambia
ulimnyima.
Ndoa ya kawaida.
alifanya yeye. Au alikuwa upo siku anafanya yeye hiyo nini?
Nilienda kama kutembea. Unajua kama alipewa, yani baada ya kutoa, unajua wadada wetu wana kitu fulani, akishatoa toa mazawadi kwa wenzake lazima na yeye apewe zawadi.
Ndio. Zawadi naelewa ile.
Kwa hiyo ile na mimi nikatembea ile kuona kwamba hivi na michango akafanyiwa na akafanya sherehe nzuri tu. Nikaambia kwa upande wangu mimi sio lazima iwe kuwa na mambo makubwa, kwa sababu nilishafanya mambo makubwa huko nyuma.
Ndio.
Yani sio ndoa yangu ya kwanza au ya pili.
Sema hiyo ilikuwa imekaa kibirthday hiyo, maana mtu anafanya kaolewa lakini anafanya sherehe, afu mume anaenda kama kutembea tu hivi afu kaondoka.
Yeah, no, yeah.
Hiyo si birthday hiyo.
Hapana.
Ai bwana, Shemu alikuwa namu sana ndoa Shemu. Umemuonea kweli, ilibidi ufanye sherehe. Yaani mwenyewe kapambana.
Umemuonea.
Kapambana kama afanye sherehe mwenyewe.
Hamna, kawaida tu, mbona kawaida tu, ilikuwa fresh na ikawa yani mambo yalikuwa mazuri.
Okay.
Kama ulipigiwa simu, nafikiri simu zile labda zilikuwa watu wengine walikuwa wanafikiria labda wanataka zile kadi zile fulani zitembee hivi na hivi,
Ndio, labda walikuwa wanategemea mwaliko nini na
Sasa unajua
umeona
isivyo.
kabisa.
kitu kama hivyo.
So mnaendeleaje sasa hivi? Mko pamoja, going strong, kuna anategemea ana ujauzito?
Hapana. Hapana, mimi watoto wangu wanatosheleza, waliokuwepo wananitosheleza.
Oh, okay.
Kwa kusema kweli, kwa sababu tushakuwa mababu sasa.
Au yeye ana watoto tayari umemkuta.
Na vile vile yeye na mtoto naye mmoja.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Umetazama kazi mpya ya Alichoki, yuko na Jackie Shanti kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Amechomoka kidogo kama solo artist, akatoa rekodi, lakini pia amepromise kwamba ataanza kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava. Umemtaja Shilole, ushafanya kazi na Shilole?
Nishafanya nao kazi tayari. Yaani hizo ninazokuambia kwamba tusubiri video. Yaani nimeanza na hiyo, nitakuja na ya Kasimu. Tayari nishafanya kazi na Kasimu, wimbo unaitwa Karo.
Ndio.
Nishafanya kazi na Shilole, wimbo unaitwa unanipiga kwa nini? Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi nimeviandaa na nahitaji kuviandaa taratibu taratibu.
Mshindi wa Bongo Star Search miaka kadhaa iliyopita, Jumanne Idi, nilizungumza naye kwenye E-News, akasema ni muda sasa viongozi wa bendi nyingi Tanzania wakae pembeni. Hawa viongozi ambao wameanza toka zamani hao kina Asha Baraka wakae pembeni kidogo, waachie vijana wapya waje waziendeleze hizi bendi kwa kizazi hichi, kwa style ya kizazi hichi sasa hivi.
Hizi bendi, yeah.
Umeona bana, bendi inabidi zibadilishwe viongozi wake ili bendi ziwe tofauti pia. Wewe unazungumziaje hiyo kauli?
Inategemea, unajua unawezekana ukawa kiongozi una bendi na ukaweza kuwa manage wanamuziki. Unajua mwanamuziki ni kama vile una mke ndani. Anachohitaji mwanamuziki lazima umtimizie.
Okay.
Lakini ukiangalia sana sana ni kwamba wenye bendi wengi, mfano hata ukiangalia Kongo, wenye bendi wengi ni wanamuziki wenyewe. Sasa sisi huko tulikuwa tumezoea sana kuajiliwa na watu ambao si wanamuziki.
Ndio.
Maana wale ni wafanya biashara. Umeelewa?
Lakini mara nyingi mnajaribu kuanzisha bendi zenu inakufa, mnarudi kwa kuajiliwa tena. Ile inasababishwa na nini bwana?
Na kumanage sasa mwanamuziki unavyomanage, hata kama mimi ni mwanamuziki, Wewe angalia mfano labda Werrason au Jibe au nani, wengi wanasikia mtu kamkimbia, karudi, kamkimbia, karudi.
Karudi.
Umeona? Kumanage wanamuziki hao kawaida ni kazi ngumu sana. Na inatakiwa uvumilivu mkubwa. Mimi nisha manage bendi yangu karibu mara mbili. Umeelewa bana? Lakini unavyo manage mtu anakuambia wewe unafanya biashara tu. Wewe sio kwamba labda mimi nikusaidie.
Yeah.
Umeelewa? Na kuna aina mbili. Mfano sasa angalia mfano labda anavyoenda kama Bella. Malaika labda akaweka pembeni.
Ameweka pembeni, anatoka kama solo artist.
Sasa hivi anakuwa kama solo artist. Lakini anapopata show atawachukua na muziki na ataenda kupiga nao na kila kitu.
Yeah. Atawachukua wanamuziki. Ndio.
Kwa hiyo ile system ni inakuwa ni nzuri kwa sababu hui commanded na mtu.
Yeah.
Umeelewa bana?
Auendeshwi na mtu.
Uendeshi na mtu.
Yes.
Lakini unatakiwa mtu mwingine, si unampangia nyumba, unafanya hivi, unamnunulia gari, unafanya hivi, process inakuwa nyingi.
Cost zinakuwa nyingi sana. True that. Bana, nilikuwa niko na Alichoki kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, ametambulisha video yake mpya. Endelea kumpa support sana sana brother kuja kwenye show bana.
Mimi nashukuru sana, napenda kuambia waendelee kusupport na tamani.
True that.
Friday night kama kawaida. Anayesubiria basi utamkuta kituoni, anayesubiria ndege utamkuta airport, anayesubiria meli utamkuta bandarini.
Yo.
Nisubirie wapi penzi langu kwako wewe, oh baby, rudi mama.
Alichoki kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, DJ Dare, mimi naitwa Sami.